Akasema ya kwamba nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na kila kitu kilicholiwa na tumandu na barare. Haleluya. Na tunudu, barare na madumadu. Inamaanisha nini? Wapendwa, kuna baraka zipo ndani ya maisha yako, lakini unapata ya kwamba shetani aliingia mahali pale akaleta kizuizi ndani ya maisha yako. Shetani aliingia mahali pale akaleta vizuizi ndani ya maisha yako, na ndio maana Mungu akaona ungelikuwa na maploti, ungelikuwa na magari, ungelikuwa na wokovu ambao wa kufana, wokovu ambao wa maana, unaweza saidia watu. Haleluya. Lakini alipotazama maisha yao akapata ya kwamba hawana chochote. Haleluya. Amen. Na mahali pengine nimesema juzi, anasema ya kwamba nilienda kwao nikaangalia chochote nipate kwao, nikapata hakuna hata kitu chochote, hata kile niliwapatia. Haleluya. Hata kile niliwapatia kilitoweka. Kuna vitu vimetoweka ndani ya maisha yako. Umekuwa Mkristo lakini umeng'ang'ana kimaisha, umeng'ang'ana, miaka imepita, miaka inaenda, kumbe kuna vizuizi, kuna barare, kuna madumadu, kuna nzige ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unajua nzige ni nini? Ya? Nzige ni wale watu, wewe ni nani? Tunamuuliza wewe ni nani? Anasema mimi ni nyanya mchawi, ilimkamata maisha yake. Hiyo ndio nzige. Haleluya. Ulikuwa upenye, ulikuwa uende mbali, lakini wakaangalia nyota yako itakupeleka mahali fulani, wakakuzima. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba ameangalia akapata ya kwamba ungelikuwa umefanikiwa miaka iliyopita, lakini bado kuonekana kuna ukavu, hakuna kitu ndani ya maisha yako. Alikuja akatazama mwanangu analia, lakini alipotazama ndani yako anapata ya kwamba ulipozaliwa ulikuwa na opportunities za kuweza kufaulu pasipo kung'ang'ana, lakini adui sababu huchunguza maisha ya mwanadamu, huchunguza maisha ya watu wa Mungu, wakachunguza maisha yako, wakakamata njia moja yako na ukalemazwa. Haleluya. Ukabaki na ndoto na maono, lakini hautimii wala ufikii ndoto zako wala maono yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Miaka ambayo iliyoliwa na nzige, miaka ambayo iliwa na tumadu na barare ni miaka mingi iliyopita, lakini Mungu anasema ya kwamba nitairegesha. Anaangalia kwamba miaka mingi yako imepotea, umeenda hasara, mtu wa Mungu, umepoteza vitu vya maana. Amekutazama hivi, anaona huna kitu, ufukara uko kwako, ni mipango mingi lakini haitimii, sababu uwezo umepokonywa. Haleluya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa nini anasema nitawarejeshea miaka? Ameangalia akapata ya kwamba umeendelea kuwa na miaka mingi, lakini ungelikuwa uko mbali kikufaulu, ungelikuwa uko mbali kiuokovu. Haleluya. Lakini sababu adui yupo, adui yako yupo, akina nzige wanatandika.
Wanakula wokovu wako, unarudi, unapiga hatua moja, unarudi hatua moja nyuma, unapiga hatua nyingine mbele, unarudi nyuma. Sababu nini? Una madumandu, una vizuizi ndani ya maisha yako, una vizuizi chungu zima vimekuzuia usipenye, usifanikiwe.
Haleluya.
Watu wamezuiliwa wasiingie kwa baraka zao. Watu wamezuiliwa miaka mingi imepita, watu wamezuiliwa, haujawahi, ulibaki na maono na ndoto, unaota ndoto lakini ndoto zako hazitumii. Kwa nini? Kuna madumadu, kuna nzige zimesimama ndani ya maisha yako na zinakuzuia usipate baraka, zinakuzuia usipenye, sababu hawataki. Hawa ndio maadui wa maisha yako, hawa ndio maadui wa baraka zako, na wamekuzuia mahali pale usipenye.
Haleluya. Wale watu tumekuwa nao kwa deliverance, ama wale watu ambao tumekuwa kuhudhuria deliverance mahali hapa, ni mtu wa Mungu uweza kuwa ukakaa hapo na ukaangalia ndugu yako akifanyiwa deliverance hapa, ukasoma lesson kubwa sana. Haleluya. Amen. Unaweza kaa mahali hapo na ukaona dada yako akifanyiwa deliverance hapa, hiyo ni lesson unasoma. Haleluya.
Utapata ya kwamba mtu huyu angelikuwa amefanikiwa, lakini kuna roho iliingia ndani ya maisha yake, ikakamata maisha yake, ikakula maisha yake, ikamaliza miaka yake yote, amebaki ni masikini wa kuomba, kumbe yeye ni tajiri.
Haleluya.
Hiyo roho ilipoingia, ndio utajua ya kwamba tunapofanya deliverance hapa utapata ufunuo mkubwa.
Utajua yule huyu mtu ni nani, sababu mapepo yanaposema juu ya maisha ya mtu huyo, hakika utajua huyu mtu ni nani. Haleluya.
Utamuelewa na utajua ya kwamba kumbe kuna nzige, kuna tumado, kuna barare zimetumwa kula miaka yake. Hakuna, ni magonjwa, ni mashaka, ni nuksi. Mashaka yamejaa ndani ya mtu huyu. Unapata ya kwamba hata biashara anapoanzisha aweze kufaulu. Biashara ataanzisha lakini hatafaulu. Biashara ataanzisha lakini atafika mahali atafilisika. Kuna roho ya parare inakula maisha yake.
Haleluya. Mtaniruhusu? Amen. Haleluya. Mtaniruhusu? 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 Sababu ninapowadhibitishia nataka imani yako inuke. Haleluya. Mwezi wa 9, mwezi wa 8. Tulitoka kazini mwezi wa 7 hapo. Amen. Na ukawa na mpango mzuri, si ndio? In fact, mimi nikakunywa chai hapo. Haleluya. Nikakunywa chai hapo nyumbani na nikabariki maisha yao. Amen. Na alikuwa na mpango mzuri mzuri kabisa, mpango wa pesa ulikuwa kwa meza kabisa. Mama akaanzisha biashara. Haleluya. Tulianza biashara na ikawa inaendelea vizuri, si ndio? Lakini sasa iko wapi? Haleluya. Baba, ilienda wapi?
Aliamka tu akasema haendi kazini na ikaisha.
Alisema aende kazini.
Si ati biashara ilianguka, lakini aliamka akasema tu siendi kazini, iko
Aliamka akasema
siendi kazini, siendi kuuza.
mtu wa Mungu, nikisema kuna barare tumadu, Madumadu. Haleluya.
Akaamuka akasema, leo hii siendi kazini, sababu ndani yake kuna barare.
Walikuwa wameweka roho akili ya kuchoka hapa, moyo wa kuchoka. Anachoka haraka na biashara, anakinai haraka, anakinai. Haleluya. Walikuwa wamefunga huko asifanye kazi. Haleluya.
Unapata ya kwamba umefungua biashara, lakini yule jirani kuna vifungo, kuna barare ndani ya maisha yake. It means ya kwamba hata hiyo kazi hataiweza, na ndio maana angeweza kuendelea, akabidi aiufunge.
Na si kazi ya shilingi 2,000 wala 3,000. Amen. Haleluya. Ni kazi ambayo angelikuwa na ako clean ingepanuka zaidi. Amen. Clean si kumaanisha hata hadi ana roho chafu, hapana. Clean ya spiritual, ni upande wa kiroho. Haleluya. Angepanuka.
Lakini unapata ya kwamba kuna miaka hii imeliwa, hata jadui pia anasema mwaka wa 2023 nitaukula, hatafanikiwa, hawatafanikiwa. Hata tunapofanya deliverance wanasema ya kwamba tumewafunga wasifanikiwe.
Haleluya.
Waishi maisha ya kuteseka, waishi maisha ya kuhangaika, lakini leo hii Bwana anasema ya kwamba nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Nitarejesha miaka iliyo na nzige, iliyoliwa na nzige, mabarara, madumadu, nitarejesha hiyo miaka. Utarejesha miaka yako. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu walio mahali hapa, umeteseka miaka mingi, biashara imekushinda, kazi imekushinda, haina shida. Leo hii madumadu, mabarare, Bwana anawaondoa. Bwana anawaondoa. Bwana anawaondoa. Bwana anaondoa. Unapopata pesa, mabarara yanakuja yanakula, yanakula pesa zenu. Unapata ya kwamba ulipata 200,000, ulipata shilingi 50,000, lakini leo hauna. Hakika hiyo ni roho ya barara inakula maisha yako. Lakini Mungu anasema ya kwamba yuko mahali hapa ni sababu yako, akubadilishie maisha yako, akurejeshie maisha yako na maisha na miaka iliyoliwa ndani ya maisha yako. Ahesabu, atahesabu, akupatie yote.
Kama umekosa watoto miaka yote, haleluya, atakupatia watoto wanne, atawapanga kwa hiyo tumbo. Haleluya.
Atawapanga kwa hiyo tumbo, wawili wawili watakaa mahali pale, tena wanatoka salama, sababu ni mpango wa Mungu. Haleluya! Anakulipa machozi yako, anakulipa machozi yako, anakulipa aibu zako. Umeibika miaka mingi, ameamua kukurejeshea miaka yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Mtu wa Mungu umeteseka. Nikisema kuregeshewa ni kuregeshewa. Halo. Nikisema kuregeshewa kufanya nini?
Kuregeshewa.
Nikisema ni kuregeshewa ni kuregeshewa. Mtu akasema ya kwamba alipewa kisu pale State House, si ndio? Na kisu ni ya kufanya nini? Ya kufanya kazi. Haleluya. Na anamaanisha ya kwamba
amepewa mamlaka na mimi Mungu amenipatia uwezo kidogo. Huu ninasimama mbele yako na kutangazia kwamba huyu Mungu aliye ndani yangu, hizi nguvu amenipatia, hakika utaishi maisha yako, utaishi maisha yako, la, utaishi maisha yako. Shetani ataendelea kudhulumu maisha yako. Haleluya, ataendelea kwa hizi nguvu kibali Bwana amenipatia, hakika utaingia kwa baraka zako kabla mwaka 2024. Leo hii mapema Haleluya! Umekuwa ukitaabika na ndoa, kumbe kuna roho inakula ndoa yako, inakula ndoa yako. Kuna barare, kuna malumalu, kuna nzige inakula ndoa yako na hujaitambua, kumbe ni hizo ndoto unazoota. Haleluya. Hizo ndoto unazoota ndio zinakula ndoa yako na hujaitambua. Umeteseka miaka mingi kwa ndoa, umeteseka miaka mingi kwa ndoa yako, hauna furaha. Ukiolewa unaachwa, kuna madumadu, kuna mazige yamesimama ya kuangaishe. Na ndio Bwana Baba amesema ya kwamba Mungu wetu atakurejeshea, atarejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoharibika. Hakika jiandae mtu wa Mungu kuingia kwa baraka zako. Hakika jiandae mchana wa leo, Bwana anaachilia mvua ya baraka, anaachilia milango inafunguka ndani ya maisha yako, milango inafunguka ndani ya maisha yako. Wacha kulia, wacha kuomboleza, wacha kuchukia wenzako. Leo hii na wewe unaonja baraka zako. Halo.
Kama Mungu ameonekana kwa watu wengine, kwa nini asionekane kwako? Haleluya. Hata kama hiyo shida yako imewekwa na super glue. Amen. Haleluya. Kuna force ya Mungu inatoka huko juu. Haleluya. Kuna force ya Mungu inatoka huko. Inatoka huko. Inatoka huko. Itakunyanyua, itakutoa kwa hilo shimo, hilo shimo ya uharibifu, hilo shimo ya shida, hilo shimo ya kupoteza. Wakati unapopata kazi, hakika unapopata kazi hauwezi kaa ukamaliza miezi mitatu, unatoka. Kuna roho inakwambia toka. Haleluya. Hauwezi kaa miezi mitatu, kuna roho inakuvizia inakwambia toka. Leo hii hakika umesumbuka miaka mingi tangu uanze kufanya kazi, hakuna pesa umeweka, hakuna akiba umeweka, hakuna shamba umenunua, umeteseka tu. Unasema ya kwamba hali yangu itakuwa nzuri kesho. Unapata maisha yanaendelea, maisha yanasonga, unazidi, miaka inazidi kwenda, na ndio Bwana ameaminisha kwamba kabla kuingia mwaka mwingine milango ufunguliwe mwanzo, ili unapofunguliwa mwaka wa 2024 unatembea juu peke yako, unatembea juu, unatembea juu, juu ya mawimbi, juu ya shida. Haleluya, haleluya! Hakuna kitu kizuri ukiwa umefunguliwa, hakuna dumado, hakuna chochote na kula maisha yako, unaingia kwa baraka zako mwenyewe. Haleluya! Mtu wa Mungu, uko na watoto? Bado moja. Wataka kama wangapi? Sita. Sita si kidogo jamii. Pigeni makofi. Na umejaribu miaka mingapi ikikataa?
Miaka 8, miaka 7.
Sikia sasa. Sikia sasa. Sikieni sasa. Si tuambie vizuri. Inua sauti.
Miaka 7, maana mwenye nilikuwa naye ako na miaka 9.
Simchukue. Ya?
Mwenye nilikuwa naye ako na miaka 9 mpaka sasa hivi.
Miaka 9. Kwa hivyo miaka 8 umekuwa ukijaribu. Lakini haiwaki. Sawa. Amen. Anasema miaka mingapi?
7.
Hiyo ni miaka shetani ameichezea. Haleluya. It means second born angekuwa na miaka kama wa kwanza kwa miaka mingapi?
8, 9.
9. Angekuwa kama na miaka 7.
Third born angekuwa kama ya miaka 5. Fourth angekuwa kama ya miaka 4 ama 3. Na yule mwingine angekuwa kwa tumbo. Amen. Haleluya. Akingoja atoke paingie mwingine. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ninacheka sababu najua utaingia kwa baraka zako. Haleluya. Utaingia. Si tuliona hao na kwako, tuliwaona tayari, tunawajua. Amen. Tunawajua tayari. Na tunajua wameshika mahali wapi na wapi. Yeah? Amen. Tunajua wameshika wapi na wapi. Tunaporudi hapo sasa, hakuna notice. Amen. Ile inaitwanga ile ya kubomolewa. Yeah? Yeah? Ile ya kubomolewa ile. Hakuna notice. Tuliwaambia, uliwapatia notice waame, na kama wasikii tutawafuata na bulldozer. Haleluya.
Huyu mama miaka yake 8 inaliwa, anajaribu apate watoto wapi, anajaribu apate watoto wapi, lakini leo nzige, madumadu, maroho yanakula maisha yake yatafika mwisho, na Mungu anaachilia baraka zake ndani ya maisha yako. Ataachilia baraka, ataachilia baraka, ataachilia baraka. Wengine wameliwa visheni zao, unapata ya kwamba hauwezi ingia katika visheni yako, umekuwa ni ndoto. Unapo plani, una plani vizuri, lakini kuimplement iwe itimie, ifikie, kuna barare wamesimama mahali pale, wamekuwekea kikwazo, wameweka kikwazo, wamesema hautafika.
Haleluya. Mungu leo anashuka anasema ya kwamba miaka yote iliyoliwa na nzige, madumadu na tunudu lazima irejeshwe. Lazima irejeshwe.
Anasema watu wangu hawatadharauliwa tena. Umedharauliwa na ile hali uliyoko nayo. Watu wanaona unaamka mapema unaenda kazini, lakini mwaka unapoisha hakuna matunda. Watu wanakudharau, watu wanakusema ni sawa, watu wamedharau hali yako, wanakutusi na Mungu wako, wanasema ni Mungu aina gani unamuomba na akusaidii. Haleluya! Umepitia madharau. Maandiko yanasema watu wangu hawatadharauliwa tena. Watu wangu hawatadharauliwa tena. Nitarejesha miaka yao, miaka ya baraka, miaka ya heshima, miaka ya uzima, miaka ya baraka itarejeshwa ndani ya maisha yako. Kila ambao uliwaza kufanya na haujawahi fanya, tarajia mwaka huu tunapoenda utafanikisha, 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 mtu wa Mungu, utafanikisha, utapakata watoto, utapakata kazi yako. Hautafanya kazi ya mateso, kazi ya kukomandiwa na kudhulumiwa. Ukabia unafika katika baraka zako, mtu wa Mungu. Hayo machozi Mungu ameyaona, hayo machozi ameyaona Mungu. Anasema basi mwanangu, kudharauliwa umedharauliwa, watu wamekusema kweli kwa dhihaka, watu wamekusema kweli kwa kukutusi, watu wamesema kweli kwa mambo mabaya. Mwanangu, leo nimesikia kilio chako, ila madharau yanafika mwisho, miaka yako unaenda kulipwa.
Mtu wa Mungu, Mungu anaposhuka ndani ya maisha ya mtu, kipindi cha mwezi mmoja, kipindi cha wiki moja, kipindi cha wiki mbili, kipindi cha wiki tatu, mwezi mmoja, mwezi mbili, haleluya, wataanza kutengeneza majina mengine.
Haleluya. Wanandoa wanatembea, wanaenda sherehe. Amen. Hata mama fulani, hiyo nguo umevaa za maelfu kama 10. Haleluya. Hiyo staili yako ya nywele tu kama 2000. Amen. Hawa ni wale bora wakikuona wanatema mate chini. Hawa ni wale wakikuona, walikuwa wakikuona hawezi kuangalia mara mbili. Haleluya. Hawa ni wale wakikutazamia, wanakutazama, wanakusengenya. Haleluya. Lakini when God anapoingia ndani ya maisha ya mtu, ana overturn hali yake. Ana overturn.
Amen.
Anaibadilisha. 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 Leo hii itabadilishiwa, utabadilishiwa. Miaka ya dhiki itakuwa miaka ya hapa mbele ya furaha. Ni vile unasikia njaa na ni sikukuu. Amen. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, kama huyu mama amekuja hapa akiumwa na ulcers huyu, na sasa anasema yeye ako mzima kabisa. Haleluya. Hakuna mahali panamuuma.
Hakika mimi ndani ya maisha yako, Mungu anaingia ndani yako na atabadilisha maisha yako leo, leo, leo. Kwa haya madhabahu utapokea maisha mapya ndani ya maisha yako. Miaka iliyoliwa na nzige mabarare, hakika itaregeshwa, utahesabiwa. Halo, halo, ulilala njaa, ulilala njaa, ulienda bila mavazi, haina shida. Magari yako mapepo yaliiba, watapokonywa upewe magari yako, watapokonywa upewe magari yako, watapokonywa majini na mapepo, waganga wakina wajomba wachawi walioroga maisha yako, waliosimama wakasema ya kwamba mtu huyu tukimwacha ataendelea, atapanuka, waje tukamata maisha yake, waje tuyaharibu. Leo hii nguvu za Mungu zinashuka.
Na hisi kuna mtetemeko ndani ya nyumba hii. Magereza yote waliofunga maisha yako,
Magereza yote yaliyofungwa maisha yako, wakafunga maisha yako, wakakuweka katika hizo keji zote, hakika makaburi waliochimba wakakuweka kivuli chako. Leo hii makaburi yanawaka moto. Hiyo miaka waliochezea, Mungu amesema ya kwamba hatakulipa, hatakulipa. Hao mazige sitakuwa kitu. Mungu angalii mazige, anapokuja anakuja kwa hali yako, anabadilisha hali yako, anabadilisha hali yako. Halo, kuna mtu anabadilishwa hali yake mahali hapa. Kuna mtu anabadilishwa maisha yako. Umepoteza miaka mingi, umekuwa na maono sawa, lakini haujaingia kwa maono yako. Leo ndio mwanzo wa kuingizwa kwa maono yako. Leo ndio maono ya kuingizwa. Leo ndio siku unapokea nguvu.
Amen.
Mtu wa Mungu, machozi yako Mungu ameyaona. Akasema nimeyaona machozi ya wana wa Israeli na nimekumbuka ahadi yangu ya kwamba nilikuwa niwaokoe baada ya miaka 400, na sasa nimeangalia na nimeona mateso yao na machozi yao, ninashuka niwakomboe, niwatoe katika mateka. Leo hii mateka uliowekwa na shetani, unatoka mahali pale, unatoka mahali pale, hautakaa mahali pale, hautakaa katika nyumba ya magonjwa, nyumba ya laana, nyumba ya kudharauliwa, nyumba ya umasikini, nyumba ya ndoto ambazo hazitimii. Hakika unatoka mahali pale, unatoka mahali pale. Hiyo sio nyumba yako, hiyo sio nyumba yako.
Bwana Yesu ameshuka Kanisa akaona watu hao wanastahili wao wamebarikiwa, panastahili kuwa na magari zaidi ya 100 mahali hapa, lakini akapata ya kwamba hakuna hata moja. Akasema ya kwamba sasa miaka iliyoliwa ndani ya kanisa hili, watu wa Mungu, miaka yenu iliyoliwa nitawalipa, nitawarudishia. Kuna magari yatakuja ndani ya maisha yako, kuna magari yatakuja ndani ya maisha yako, kuna magari, mashamba, maisha mazuri, maisha ya shida na mateso yanakuachilia leo na dhiki.
Mtu wa Mungu, sijakuja kukutia moyo, nimekuja nikuambia yale Mungu aliye juu anasema juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Siko hapa nikutie moyo, na kupa habari za Mungu zile anaenda kufanya kazi ndani ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Huyu Mungu anafanya kazi kipekee. Amen. Akaangalia akapata huyu ni mwana, huyu hapa alikuwa anashuhudia. Ni mwana ya madhabahu, na hakuna mwana hii madhabahu ataweza kupoteza. Haleluya. Na ndio maana akatoa ukali kwa bibi yake. Amen. Jaribu ukose kwenda tu. Hii nyumba utaiona ndogo. Haleluya. Kumbe anamsukuma. Mtu wa Mungu barikiwe. Wewe una wivu. Ingekuwa ni makofi unaweza piga kwa kweli. Ulimsukuma ili aende aje hapa apate maombi aende nyumbani. Ya? Hiyo ndio ilikuwa mpango wako.
Aje aombewe kwanza ndio
Sababu ya nini? Maisha hapa yamekuwa tofauti. Mtu wa Mungu alikwambia kuna zige ndani ya maisha ya mtu. Amina. Kuna barara anaanza kula maisha yako ukasema hapana, Ukunda ni mbaya. Ngoja nibadilishe mji niende Kilifi. Amen. Na unapohama unahama na hao mazige. Ukifika kule unasema hapana, huu mtaa sijauzoea. Haleluya. Ingelikuwa kule nilikuwa najua kupenya penya kwa na marafiki. Unasema hapana, Nairobi nishawahi ishi nikasurvive. Unapoenda kule unasema hii Nairobi ilibadilika, sile niliacha. Haleluya.
Sababu nzige akiwa ndani yako, popote utapoenda atakuwa na wewe tu.
Ni lazima Mungu ashuke aondoe nzige, uishi maisha yako, uishi maisha yako,
Uishi maisha yako, uishi maisha yako, usiishi maisha ya kuliwa na nzige. No, uishi maisha yako, mtu wa Mungu. Na ndio maana chukia na zipendi shetani.
Naweza simamisha ibada mwanzo ukombolewe. Aliponieleza ndoto zake nikasema siko nimepanga deliverance hii wiki. Amen. Nikajiuliza, yani atavuka mwaka akiwa na hizi ndoto. Amen. Nikasema no. Tukaanzana Thursday, si ndio? Si Thursday. Hallelujah. Si Thursday na Friday.
Friday.
Nikapata kuna watu kuna mastronghold watatu pale ndani. Amen. Wamekita mizizi pale. Tulifanya deliverance ya 2 hours. Amen.
Nikasema hapana, huyu hatavuka mwaka akiwa
anaota hizo ndoto. Uliona?
Nilikuwa naota nalishwa, lakini nikashtuka nikaanza
Hiyo shauri hiyo. Amen. Haleluya. Ameanza kupata nguvu kidogo. Sababu aliona keki ikiwa na kijana akasema, nipe hiyo. Nipe hiyo. Kijana ameshikilia keki akabidi aitishe kwa mtoto, nipe. Na akapewa akakula. Haleluya.
Lakini sasa nasema ya kwamba
Walikuja na akashtuka. Amen.
Amen.
It means kuna mahali yamesalia. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu,
Lakini hukumenyesha. Na huyo mtu utamaliza. Huyo mchawi amejificha kanisani na anaroga watu. Kanisa, mnaamini tunaweza maliza huyo mtu? Si ni mchawi? Si ni mchawi? Tena muuliza anasema ulishika wangapi? Nilishika huyu sababu niliona ako na nyota nzuri sana ya kufanikiwa. Ulishika wangapi? Nilishika huyu. Tumeweza kuhubiri. Unajua niliambiwa mbona nitafanya deliverance. Amen.
Natamani miaka iliyoharibiwa, miaka ambayo uliyopoteza, hakika leo hii Mungu anaachilia kibali kipya ndani ya maisha yako, anakurejeshea miaka yako, anakurejeshea miaka yako. Hautawahi furahia ndoa yako, utaanza kufurahia ndoa yako, sababu nzige wanakufa leo, madumando wanakufa leo, madumando wanakufa. Hao madumando wameharibu maisha yako.
Maisha yanaharibika mpaka mtu anasema hapana, ukunda haijanipenda.
Maisha yanaharibika mpaka mtu anasema hapana, hii ukunde imenichukia.
Mtu wa Mungu alikuwa sana. Kama kabla aende bara, tukasema pitia hospitali mwanzo. Haleluya. Waangaliwe ni shida gani iko ndani yako. Na angeweza kwenda angefika bara, sababu alikuwa ameseti mipango yao akufe kwa hiyo basi. Haleluya.
Natamani leo hao wanzige na dumando ndani ya maisha yako wameshika maisha yako, wamekula maisha yako yote. Natamani leo waondoke na nguvu za Mungu zishuke ndani ya maisha yako. Mungu anasema ya kwamba nitawarudishia miaka ambayo iliyoliwa na watu waliowadharau na kuwakutana na kuwatupalia mbali. Anasema ya kwamba hakika watu wangu hawatadharauliwa tena. Hizo miaka umeziona ndani ya maisha yako, miaka iliyopita, miaka.
Amen.
Amen.
Mama akawa kwa mahali pengine, akawa anamwambia mama mwingine, una nyota unaweza pata ya mafanikio. Haleluya. Akamuuliza, wewe umepata nini? Haleluya. Mwambia gari ni ile ile, motorbike ni ile ile. Amen. Haleluya. Akasema pangekuwa na kagari umesimamisha pale ingekuwa ni afadhali. Haleluya. Watangoja kagari. Amen. Natamani Mungu akubariki mpaka wale waliokusema wa kuangalia na meno. Halo.
Mpaka wale waliokusema hakika wa kuangalia na meno, sababu ya kushangaa yale Mungu ameweka ndani ya maisha yako, yale Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Natamani kuanzia leo miaka yako ya baraka iliyopotezwa na matumbago na mashetani, ndoto mbaya, wachao wa kwenu waliroga maisha yako, wakakamata pesa zako, wakakamata maisha yako, wakasema mtu huyu aende akafanya kazi lakini hatawahi faulu.
Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, kuna madumano na kuna mabarare katikati ya watu wa Mungu. Mama akatibisha mtoto. Haleluya. Macho. Ulitumia pesa ngapi? Zaidi ya 1000. Na alipona. Baba akasema kama ni akufa ikufe.
Ife huyu. Unajua huwezi ona mtoto wako akiteseka na uko na pesa. Utakimbia kimbia, si ndio? Na ile kukimbia kimbia ndio anakuvushisha sasa. Ile kukimbia kimbia ndio zinaenda. Sababu huwezi kubali wa junior awe alali usiku. Huwezi kubali mtoto wako asipate amani. Kwa hiyo itabidi ukimbie kimbie, na hiyo ndio nzige amefungua mdomo anakula ile pesa yako. Amen. Haleluya.
Zaidi ya 30,000 zikaenda hospitali, mpaka mama akasema ya kwamba kama ni ya kufa ikufe.
Na ni nyanya anafanya hivyo, lakini ni marehemu. Haleluya.
Wengine wakawa wanaenda hospitalini mpaka wanaambia hospitali, jamani, si ulikuwa hapa jana?
Hawa sio wako hapa leo.
Si umekuwa hapa jana?
Wapo kweli? Yupo? Ni wewe? Ah, inua mkono. Ni wewe? Walikuwa nakwambia aje?
Niangalia kitabu naona hata ni siku 3 na tumejaa na bado jana niko hapa, juzi niko hapa, naenda na ugonjwa gani?
Yaani wajaza kitabu yeye.
Ni sisi wote na watoto.
Nyinyi nyote, yaani mkianza kuandika naanza mama, mtoto, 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 mtoto. Tonsils. Mafua. Ulcers. Na miguu saa zingine inauma. Haleluya. Mtu wa Mungu ni machozi. Huyu Mungu asiache hii nyumba hivyo. Atende jambo ndani ya maisha yako. Atende jambo ndani ya maisha yako.
Amen.
Hizi shida umeziona hii miaka imepita, itakuwa ni historia. Itakuwa ni ushuhuda. Itakuwa ni ushuhuda.
Hata haya madhabahu unayaona hivi yatakuwa ni ushuhuda. Hata hili kanisa unaliona hivi itakuwa ni ushuhuda. Sababu tuna maisha yetu yanabadilika sote. Haleluya! Hii hali unaiona hivi hautaiona tena. Sababu mwanzo mpya unaanza, tunabadilishwa maisha yetu.
Amen.
Hakika haya hii kanisa ute. Haleluya. Nakwambia kweli, kuna siku utaingia hapa na utasimama sababu ulichelewa. Utakuja kwa njia yako ukiona ma Nissan, matatu, ma minibus yanateremka, wanauliza kwani kuna harusi? Utashangaa wanakuja mahali unakuja.
Sababu leo miaka yako iliyoliwa inabadilishwa, inakuwa miaka ya baraka. Unaanza kuhesabu baraka.
Halo. Usizoee ile shida ulikuwa umezoea, achana nayo. Juzi nilikuhubiria kwambia mambo yaliyopita, ya? Mambo yaliyopita tusiyakumbuke tena. Tuanze mwanzo. Tuanze mwanzo. Mwaka. Mwanzo. Mwaka.
Mpya.
New.
Yeah.
New.
Yeah.
New year, new life.
Yes.
New year,
New life.
Na tunaitwa new life.
Yes.
Wacha tufanane na majina yetu. Haleluya. Wacha tufanane na majina yetu. Amen.
Baadaye nzige, watu wamekudharau, wamekuita mama ombaomba, baba Yao. Haleluya! Sababu nyota yako imeng'aa. Haleluya! Hizo kazi utang'ang'ana.
Mzungu atakuangalia hivi, haoni hii pesa yake ya kigeni haina haja arudi nayo. I don't feel to back to this one. Please, can you come? Take it. Take it. Hello. Anasema hii pesa sitaki niende nayo kabisa. Haleluya. Nyota yako inampokonya mali. Wana wa Israeli wanaambiwa nendeni mkawaombe, na walitoa kwa haraka, chukueni mwende, chukueni mwende.
Natamani Mungu anaporudisha miaka yako, anatengeneza njia vile utaenda kuingia kwa baraka zako, anatengeneza njia vile utapitia, anatengeneza daraja la kupita. Leo daraja inatengenezwa, utapita, utaenda kwa baraka zako,
kwa nyumba yako mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Biashara utaanzisha, biashara utaanzisha. Utashangaa ulianza na 5,000 unaelekea 50,000, unashangaa unaelekea 100,000.
Unaanza kuhesabu malaki. Mtu alikuwa anahesabu maelfu maelfu, unaanza kuhesabu malaki, sababu roho ya kuhesabu laki iko juu ya maisha yako. Tunahitaji roho, tubadilishiwe roho, na leo Bwana anakupatia roho mpya, anaweka ndani yako roho ya kuhesabu mamilioni.
Haleluya. Nikiingia kwa mtandao hivyo ananiletea mambo ya magari tu. Haleluya. Na gari langu nilisema sitanunua. Amen. Sitanunua. Ndani sinunui. Haleluya. Mungu atanunua. Unashangaa. Haleluya. Sinunui. Amen. Unashangaa. Baada ya kufanya kazi ni nini? Wewe fanya kazi. Amen. Kwa hiyo kazi yako Mungu anaingilia kazi. Kwa hiyo kazi yako Mungu atakubariki. Wewe unafanya kazi. Unafanya kazi.
Kwa hiyo kazi yako
Mungu ataingilia, ataingilia hapo, ataimultiply. Ataimultiply. Ataimultiply.
Ataimultiply. Na ndio nakwambia ya kwamba utapokuwa kule kazini watu watasikia favor kukupenda tu.
Kuna mmoja niliombea hapa nikaambiwa kumewekwa notes. Ni yule. Notes. Amen. Akawa anatoa hizi notes kwa miguu. Anatoa wakufanya nini hapo? Anatoa hizi notes. Notes. Haleluya. Notes. Notes ni kufanya nini? Kisirani. Ehe. Kisirani. Akawa anatoa kisirani. Na tamani leo hakika Mungu anaweka favor ya kupendwa, ya kupendwa makazini, biasharani, popote, popote
utapoingia, wanasikia ya kwamba kama hujaripoti kazi haiendi vizuri, wanakupigia simu, wanakuambia tafadhali ungelikuja leo. Hakika favor ya kupendwa, favor, kibali, kibali, kibali inashuka ndani ya maisha yako, sababu miaka yako inarejeshwa. Miaka ikirejeshwa, unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya! Mateso yanaisha leo, mateso.
Amen. Mtu wa Mungu, sitaki nikupe mambo mengi leo tunapoachana mahali hapa. Haleluya. Maisha yako hayatakuwa yale. Amen. Tarajia mambo mapya kuanzia leo, na utayaona na utayashuhudia, hata mengine utayataja, ni sababu ya machozi ya furaha. Waliosimama mbele yako ni kama nzige, barare, achana nao.
Mungu atadili nao, atawafungia mahali, na wewe utaanza kuhesabu baraka zako. Najua mtu wa Mungu, watu wamekudharau, watu walikudharau, watu walikusema jinsi waliweza, walikusema na ukasikia ukakasirika, lakini achana na watu. Haleluya! Siku yako imefika. Kabla tuingie mwaka wa 2024, nyota yako inaanza kuwaka. Haleluya! Nyota yako itaanza kuwaka, nyota yako itaanza kuwaka. Kwa biashara yako utashangaa, hakika urejesho wa Mungu uking'aa ndani ya maisha yako. Imefika mahali najiuliza, kweli ni mimi nilikuwa na ndoto nzuri nikisoma, ningelikuwa hivi kweli? Lakini nakwambia kuna nzige walisimama ndani ya maisha yako, wakakross kamba yako, wakakross njia yako. Na ndio maana ukijaribu ndoto ndio hizo, ukijaribu ndoto mbaya, ukijaribu mitego mikali, ukijaribu magonjwa makali, ukijaribu minuti ndio hizo, ukijaribu kisirani ndio hicho, ukijaribu majanga ni hayo, ukijaribu hata maono ya kuimplement hizo ndoto hizo, akili zimekwisha, zimeliwa. Haleluya! Natamani leo tunapoingia katika maombi, haleluya, utoke na wimbo mpya, utoke na wimbo mpya. Amen. Tuweze kusimama.